Ndani ya msimu huu tumeacha ili kupata challenge, kwa sababu watu walikuwa waongei, wanabaki wanatusifia sana. Anakuambia ukisifia mgema tembo ulitia nini maji. Sasa sisi tukasema haya tunataka sasa hivi. Tunataka tusemwe kwa mabaya ili sisi tuweze kufanikiwa. Ukisemwa sana kwa mazuri, wote utakufa mapema. Inabidi useme kwa mabaya ili wanapofanikiwa wajionee maadui zako.
Ushindi wao wa jana unawapa pressure nyie pengine?
Sisi hatupi pressure hata kidogo, kwa sababu ndo yani ukisema ushindi wa jana urudi ukumbuke Novemba 5. Hii si Novemba hii. Novemba 5 alikula 5. Happy birthday
Ilikuwa zamani,
yake ilikuwa juzi hapo.
uliopita.
Kajiburudisha, happy birthday ilikuwa juzi pale ya kula 5.
Haya, shapita, nadhani mmeshafanya usajili, mambo
Kuna steka wao pale ana mwaka sasa ana goli.
nani?
Au hujui? Kibu ameshafunga goli. Ana mwaka ana goli.
Ukisema Kibu mwenyewe atakwambia kuna Dube hajafunga.
Nani? Dube ukaja kwa ajili ya kimataifa na Dube atafunga sana. Dube ana goli. Huu Kibu hajapata goli mpaka sasa hivi. Kibu ashapata goli, niambie. Mwaka mzima.
Hajapata goli.
Toka ile 5 kama ashapata goli. Kapu ile hapa lichome moto. Kama ashapata goli, kapu ile hapa achome moto. Sisi tumejipanga na tunajua nini tunachokifanya. Tumeacha ili kwa ajili ya kuleta burudani na ladha mpira. Nyenye na sana waandishi wa habari mmeliona hilo kwamba kuna vitu mmevipata kwa muda mchache hapo baada ya sisi kupoteza hii mechi moja. Mmepata mambo mazuri, watu wamekaa mtaani wakisema tukipita huku tunazunguka tunasema. Kwanza mimi ukinisema najisikia raha kuliko kunisifia. Bora niseme kwa mabaya.
Lakini hamna mechi ambayo imewauma kama ya Azam kufungwa nyumbani.
Inatumaje? Inatumaje na wakati Yanga bingwa? Itume sisi tunajua ni mabingwa. Ingeniuma labda Yanga sio bingwa. Yanga ni bingwa mara 30 na kuendelea. Je, tutaendelea kuwatesa na tutaendelea kuwapiga, kuwapiga, kuwapiga. Unajua mimi mpaka ile kauli ibadilike ya GSM. Ukimuuliza GSM vipi anakuambia Yanga bingwa.
Kwa hiyo ikiwajika kule pengine inaweza kuwa hapo.
Yes. Kama baba ataongea, kama siku Idi alimwambia baba Idi al-Fitri akasema Yanga bingwa. Aise, akibadili ile kauli labda.
Kwenye msimamo ukiangalia Tabora ipo kwenye nafasi ya 6, alafu nyie mko kwenye nafasi ya pili. Kwenye hili pengine aliwaogopesha nyewe kusema timu bora kama Tabora.
Aliyoko juu ujue Yanga hajacheza. Aliyoko juu ujue Yanga hajacheza. Mtoto anaonyeshwa, yani mtoto kautaka anaonyeshwa kidogo alafu baadaye anarudishwa chini. Yaani ukimwona mtu uko juu ujue Yanga hajacheza. Bosi ni mmoja, ni GSM, sio bosi ambaye anampigia debe dada yake katoka Kenya kaja Tanzania kutafuta bwana. Sisi tumejipanga tunajua nini tufanye. Uwekezaji sasa hivi naona kaanza kuwekeza kwa dada yake ili apate mume wa kumuoa.
Kwa hiyo Tabora sio timu ambayo mnaifikiria sana.
Asa hatuifikiri na hatuiwazii sana. Hatuiwazii. Wamejileta.